Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ndiye aliyefanyika amani yetu. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninapozungumza kwa habari ya amani, Yesu alishaiachilia. Hii amani Yesu alishaiachilia. Ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi na wewe sasa kusema Mungu, hebu iachilie amani yako ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna vitu viwili nitaenda kuvizungumzia hapa kuhusiana na somo letu la leo la amani inayotokana na kumjua Mungu. Jambo la kwanza, unapomjua Mungu atakupa amani hata wakati wa mapigano. Amani hii hukupa ujasiri dhidi ya maadui zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 31 na mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 na mstari ule wa 6 mpaka wa 8.
Kumbukumbu 31 mstari wa 6 tutasoma hadi wa 8.
Amen.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia.
Amen. Ishia hapo hapo. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitarudia, Biblia inasema ya kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wana wa Mungu, nataka tujifunze hawa watu wawili. Wako watu wengi ambao tunaweza tukajifunza jinsi walivyomjua Mungu, na kupitia kumjua Mungu hii amani ikawa inafanya kazi ndani yao. Lakini leo nataka niseme